Watu wa mabenki wote ambao tumeitana hapa, nimekuja kuendelea kuomba sana kwamba wafanyabiashara waliochukua mikopo, nyie mnawafahamu, wamepitia kipindi kigumu, na pengine isingekuwa vizuri kuja kusikia kwamba mmekwisha anza kuwauzia nyumba zao haraka haraka wakati mnajua kabisa wamepata majanga ya moto. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima kabisa kuwaomba kwamba tufanye taratibu za kawaida, na niliwaita na watu wa bima ili angalau mfanyabiashara huyu sasa naye asiumie sana, kwa sababu majanga haya yametokea bila yeye mwenyewe kukusudia. Wafanyabiashara hoye! Lakini jambo la pili, nipo na watu wa zimamoto hapa. Jana nilikuwa nasikia hapa baadhi ya wananchi wetu wakilalamika kwamba gari la zimamoto limechelewa, limewahi, limefanya hivi. Aliyewasha moto kwenye majengo haya sio zimamoto. Moto chanzo chake tutakuja kupata taarifa baadaye, lakini mpaka sasa ni kwamba moto ulianzia majengo ya chini kuelekea majengo ya juu. Watakapochunguza vizuri chanzo, wanatupa taarifa. Wakitupatia taarifa, tutashauriana zaidi ili tuone kipi cha kufanya. Wataalamu wakiangalia wanajua moto umetokea upande upi. Sasa nimeunda kamati ndogo ambayo itanipa majawabu ndani ya siku 7 kwamba ni kitu gani hasa kilichotokea na nini hasa kiweze kufanyika. Watakuwepo watu TANESCO, watakuwepo watu wa maji, watakuwepo zimamoto, watakuwepo jeshi la polisi, watakuwepo watu wa usalama, watakuwepo wafanyabiashara kadhaa. Hiyo ni combination ili niweze kupata majawabu mazuri ya moto huo hasa umetoka wapi. Lakini ndugu zangu wafanyabiashara, kuna soko moja la Mchikichini hapa. Miezi michache iliyopita tulimkamata kijana aliyekuwa na mafuta ya petroli aliyepewa na mama mmoja. Huyo mama alikuwa anadaiwa benki milioni 20 na alikuwa hajarejesha benki kwa muda fulani. Akamtuma yule kijana wakachome soko la Mchikichini ili ionekane kwamba soko hilo limeungua. Kwa hiyo moja pia sababu inayoweza kusababisha masoko haya kuungua inawezekana ni itilafu, lakini mbili, inawezekana pia ikawa ni mipango ya kawaida ya mwanadamu mwenye akili, ambaye mwisho wa siku tunafika wakati tunaingia kwenye hasara kubwa kama hii ambayo mnaiona leo. Wenzetu wa Big Bone na wenzetu wengine wamepata hasara kubwa sana na wafanyabiashara wengineo. Nasema hiyo pia huwa inaweza kuwa ni sababu, na sijasema hii kuwa hiyo ndiyo sababu iliyopelekea hapa. Mmenielewa ndugu zangu wafanyabiashara? Kwa hiyo hilo nalo tutalipata vizuri ili angalau tuweze sasa kulipatia majawabu mazuri. Lakini jambo la tatu, nimepita kwenye vichochoro vingi haya majengo Kariakoo. Hata hivi namshukuru Mungu sana kwa majengo haya. Ungekamata mtaa mwingine wa Kongo Kongo huko, inawezekana disaster ingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu vichochoro vyote vimezibwa. Moto hapo ulikuwa unashika kasi kwa sababu ya mambao ambayo yamejengwa kwenye vichochoro. Kwa hiyo nimetoa agizo kwa mkuu wa wilaya kwamba vichochoro vyote tukubaliane vifunguliwe. Inawezekana katika kuvifungua ikawa kazi sana sana, lakini kwa sababu majanga haya yakianza mnailaumu serikali, basi ni vizuri na sisi tukaanza kujizatiti kwa kuvifungua hivyo vipenyo vyote kwa mujibu wa ramani za mipango miji. Ukizunguka nyuma hapa kulikuwa kuna wazee wangu hapa nadhani wanafanya biashara yao pale. Ukienda kwenye hicho kichochoro hicho kulikuwa pia kuna sehemu hapo haupiti kabisa, amejaa mambao hapo. Na vilijengwa hapo vichochoro ambavyo gari inaweza kuibiwa mlandizi. Ukija kuuliza kifaa hapa wanakuambia mali ya mlandizi haijafika. Lakini baadaye unakuja kuikuta kifaa kiko hapo na unaambiwa hiki ni cha kwako. RPC, nimeambatana na RPC ambaye ni ZPC.
Unayemwakilisha mkuu wa jeshi la polisi. Hebu naombeni ndugu zangu nyinyi, tusifike wakati tukaanza kuleta mizaha kuhusu taifa letu. Mtu anakuonyesha kabisa mali, halafu unamuacha tu hivi, kisa kwa sababu sijui ushirikina, sijui na vitu vingine vya namna hiyo. Tusifikie hatua hiyo. Tu encourage watu wafanye biashara halali. Tuki encourage watu wafanye mabiashara kuibia watu, vilio vya watu vitakuja kuchoma Kariakoo yote hii. Tutakuja kupokea laana zisizo na msingi. Naomba tujipange vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tufanye vitu kama vile nchi ina dola. Tukifanya vitu kama vile nchi haina dola, hatuwezi kufika mahali hapo. Mtu anakuambia kabisa hiki ni kifaa chako, na anasema usiingie huko, wewe kule watakushitukia, usiingie. Mawazo haya ni ya kihuni kabisa, ni ya kihurigan ambayo hatupaswi kuhamasisha kuwepo hapa. Na nyinyi ndugu zangu wana Kariakoo, hata jana mliona kuna baadhi yetu baada ya kusaidia kuokoa wanaiba mali wakaipeleka mpaka kwenye jengo ambalo mpaka mimi nikamuuliza nani mtu wa zimamoto, kuna uchawi umepeleka moto huko? Kumbe majamaa anabeba vitu vyenye moto wanavipeleka huko, hawaogopi hata moto. Wanadamu nyinyi tuna tabia gani? Wanasema kufa kufaana, si ndio? Hiyo haifai hata kidogo. Sasa mama hapa unaanza kunyosha mkono, unaleta mabangi hapa wakati naongea hapa. Subiri nimalize hapa. Wafanya biashara wewe. Tunaanza kuitana. Sasa mwenyekiti, na nyinyi mwe mnafikiria katika safari yenu, nyinyi ndio mnakula hasara, nawaambia mimi. Kwa hiyo muanze pia kununua magari ya fire, mnaya station. Sisi serikali tukiyahitaji tunakopa kutoka kwenu. Tunawapa hela, mnaongeza kipato chenu. Lakini lisipohitajika la kwenu litaziba angalau kidogo kama haya yaliyotokea hapa. Alikuwepo bwana mmoja wa Simba jana, alikuwa ananipigia simu sana, sijui yuko wapi yule. Anaambia moto umeshika hapa, namwambia niko hapa. Jana mimi nimetoka hapa saa 6 usiku. Moto umekuja huku, namwambia wapi? Nazunguka nyuma siuoni moto. Kumbe alikuwa na jezi sijui za Simba mle ndani zitaungua, amepaniki. Jamani, majanga haya hayana taarifa. Poleni, poleni sana. Jambo jingine, ndugu yangu mwenyekiti wa wafanyabiashara, naomba tukae. Nyinyi wafanyabiashara wote hapa wa Kariakoo, hebu naomba pia sana kwa dhati kabisa tuanze kupata elimu ya bima. Tuanze kupata elimu ya bima. Ndio maana hapa wapo wenzetu wa Zanzibar Insurance na insurance zingine. Afya inakatiwa bima. Lakini unashangaa mfanyabiashara ana mapato mazuri hapa ndani, hana bima afya. Anasema mimi nikiugua haina shida. Leo hii mwenyekiti wa wafanyabiashara, nimekutana na mgonjwa mmoja pale Muhimbili, anadaiwa milioni 42 kwa sababu anafanya vitu mbalimbali zinaitwa dialysis na vitu vingine. Profesa Janabi anatakiwa kutoa msamaha kwa mtu huyo. Sasa profesa anipigia mimi simu, ni namna gani niweze kutoa msamaha? Na mimi nikasema hela hiyo nisije nikapata kashfa kwamba nimekula. Aandike barua tuipitishe kwenye mifumo rasmi, mwisho wa siku mambo yaweze kwenda. Sasa usipougua huwezi kuelewa maana ya bima. Jengo lisipoungua huwezi kuelewa maana ya bima. Gari lisipopata ajali huwezi kuelewa maana ya bima. Tupate elimu ya bima kama tunataka kuwa wafanyabiashara wa kimataifa. Tukienda kwa namna hiyo tutakuwa tumekwenda mahali pazuri sana. Ndio maana wenzetu wa bima wako hapa, mabenki, na hapa mabenki na wao uzuri wake hawatoi mkopo kama hawaja insure kwenye bima. Mwisho, ndugu zangu wafanyabiashara, eneo hili la Kariakoo, wakati mimi naingia, nilipokelewa na mgomo wa wafanyabiashara ambao leo tena narudia, mwenyekiti wa wafanyabiashara, tuendelee kukaa na wafanyabiashara. Sipendi na wala sikusudii kuja kusimama kuzuia mgomo tena hapa. Hii napenda niwaambie ukweli. Nafahamu nyewe wafanyabiashara mnafahamu.
Kwamba ilifika kipindi hapa baadhi ya yenu wafanyabiashara mlikimbia hadi nchi, mliwekwa kwenye 18 vizuri, mkakimbia mpaka nchi, maakaunti yenu yalifungwa. Rais Samia akasema fungueni akaunti za wafanyabiashara. Rais Samia akasema futeni task force za kodi. Uongo kweli jamani? Lakini leo wema wa Rais Samia, ukipita huku madukani huku unalipa milioni 10 unakatiwa risiti ya 500,000. Wema wa Rais Samia umebadilika, kama vile mtu anatuona kama vile hatuna akili. Laana tunayoitafuta tutakuja kuipata. Rais mnayemtafuta atakuja kupatikana. Rais akitumia ustaarabu, hebu na nyinyi kwenu wastaarabu. Mimi kwanza nilisikitika sana hata siku ile migomo yote ile. Ni kweli mna hoja nzuri sana, lakini nikisema tulinganishe katika mzani, nani anakwepa kodi na nani akwepi kodi. Ninyi pia wafanyabiashara, baadhi yenu wengi pia mnakwepa kodi. Baadhi yenu mnakwepa kodi. Sasa hilo sio zuri. Hebu tumuenzi vizuri rais huyu kwa kukumbuka tulikotoka. Wengi tu mlikimbia nchi hapa, South Africa, Dubai, wapi. Rais akasema rudini muijenge nchi yenu. Jamani, uongo kweli? Jamani, uongo ukweli? Sasa mimi kweli leo nianze kusema mwenyekiti, au nianze kumwambia ZPC, nianze kuambia na wale jamaa wenye magwanda pale yale pale, hebu simameni hapa tugonge show ya siku 3 hapa. Hivi inawezekana kweli? Na mwanangu nataka niwaambie, tukipanga jamaa hawa barabarani padogo hapa, mimi nawaambia nyinyi mnaona kama mko wengi hapa, lakini vikielekezwa vifaa namna hii, oh, tusifike huko. Unaweza kaangalia hivyo ukasema hii ni runinga au ni show live. Kabla hujakimbia mtama kidogo wanakukanyaga juu, anakufa, anakwambia mshahara unaelekezwa huko. Tusitake hayo. Hii Kariakoo ni ya wastaarabu. Wanakuja wenzetu wa Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, wanakuja hapa Kariakoo. Sasa wakitukuta tumefunga maduka, tunagombana na serikali. Hebu viongozi mliowatuma hawa muamini kwamba watafikisha mambo yenu na mwisho mambo yatakwenda kuwa mazuri. Wafanyabiashara oye! Haya, hebu naomba wafanyabiashara mniulize maswali kama kuna jambo ambalo halijaeleweka vizuri.